Wakati idadi ya abiria wanaosafiri kwenda mikoa mbalimbali na nchi jirani ikiongezeka, Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini LATRA imeamuru mabasi yaliyoongeza nauli kiholela kuwarudishia abiria nauli zao. Akizungumza leo Ijumaa Desemba 23, 2022 wakati akifanya ukaguzi kwenye stendi ya Magufuli Mbezi Luis jijini Dar es Salaam, Mkurugenzi Mkuu wa LATRA Habibu Suluo amewataka wasimamizi wa mabasi yaliyozidisha nauli kurudisha.
Serikali imeshapanga nauli, nauli zinajulikana, na sasa hivi kwenye simu unaangalia. Sasa hivi tuna ile app imeandikwa LATRA app, unaidownload kwenye simu, unaangalia, unatoka Dar es Salaam wenyewe mnakwenda Mafinga, si ndio? Kutoka Dar es Salaam kwenda Mafinga nauli shilingi ngapi? Hapa mmeandikiwa shilingi ngapi?
Miongoni mwa mabasi yaliyozidisha nauli ni basi la kampuni ya Nazareti inayokwenda Iringa ambapo abiria wametozwa zaidi ya shilingi 35,000 badala ya shilingi 28,000. Abiria Veronica Benjamin anayesafiri kwenda Iringa amesema baada ya kufika kituoni hapo aliambiwa hakuna usafiri, lakini baadaye aliambiwa kama ana shilingi 35,000 usafiri upo. Abiria mwingine Happy Muhagama amesema yeye amelipa shilingi 40,000 kwenda Iringa badala ya shilingi 28,000 ambayo ni bei elekezi.
Serikali imeshapanga nauli, nauli zinajulikana, na sasa hivi kwenye simu unaangalia. Sasa hivi tuna ile app imeandikwa LATRA app, unaidownload kwenye simu, unaangalia, unatoka Dar es Salaam wenyewe mnakwenda Mafinga, si ndio? Kutoka Dar es Salaam kwenda Mafinga nauli shilingi ngapi? Hapa mmeandikiwa shilingi ngapi? 28, si ndio? Wewe umelipa 35,000 badala ya 28. Hizi shilingi 7,000 hizi kwa. Kuna mtu ambaye amempa huyu dada pesa. Huyu ndo aletoa receipt. Na huyu ametoa kama 40,000 mara mbili, 80,000.
Kuna dada mwingine ambaye alituleta, yani amevaa sare kama hii, ndo aliyekuwa anashuhudia tunavyokatiwa tiketi kwenye mashine, tunatoa 40,000.
Hata hivyo, msimamizi wa mabasi la Nazareti Amina Salum amesema baadhi ya abiria wanampa fedha mtu yeyote badala ya kwenda ofisini, ndiyo maana kumejitokeza changamoto hizo.